Nesi Dodo Kataga. Jeshi la polisi tunalishukuru kwa sababu lilikuwa pamoja na sisi bega kwa bega. Toka waliposikia taarifa hizi walikuwa bega na bega, lakini sisi kama wazazi ambacho tulikuwa tunafanya zaidi ni kuingia magotini kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa sababu kwa nguvu zetu tusingeweza, bali ni Bwana amefanya.
Maelekezo yenyewe ambayo yametolewa na waziri ikiwemo kufunga CCTV kwenye magari, pengine mnadhani yatasaidia vipi?
Yatasaidia sana, kwa sababu kuna mengine ambayo tulikuwa tuwezi na mengine amefunuliwa kwamba ataweka kamera, na wengine wamesema wataweka magari mazuri kwa ajili ya watoto, na pia na sisi tutakuwa pamoja nao kuangalia hatua kila hatua inayofanyika.
Kumekuwa na desturi kwamba haya masuala ya ulinzi wa watoto ni wazazi, yani mtoto akishatoka nyumbani mzazi hawajibiki tena. Pengine unatoa ushauri gani kwa wazazi wa namna hii?
Pia natoa ushauri kwa wazazi, mtoto anapotoka nyumbani ahakikishe ameangalia mtoto amepanda gari gani, na sio gari tu. Nadhani magari mengi ni mazuri, magari mengi ya shule ni mazuri. Kama shule ya Blessing, mimi nimekuwa nikihudhuria mara kwa mara, magari yao ni mazuri. Nafikiri ilikuwa ni bahati mbaya, na zaidi ya yote tumeona Mungu akitenda.
Shukrani sana.
Nashukuru kwa maelezo ya mheshimiwa. Mimi kwa jina naitwa Simon Kivuyo, ni mzazi. Kwanza nashukuru kwa maelekezo aliyoyatoa mheshimiwa kuhusu jinsi gani ambavyo wenye kumiliki mabasi ya shule wataweza kutumia teknolojia ili kuweza kutambua uhalifu mara itapotokea kwa wakati huo huo, ili kuweza kudhibiti na kuchukua hatua haraka sana. Na jambo lingine, maelekezo mengine aliyotoa ni kuhusu usalama pia wakiwa majumbani, kwamba wazazi wawe makini kuhakikisha watoto wanakuwa salama, ni jukumu lao, na pale wanapokuwa wamekabidhiwa shule ni jukumu la shule, wafanyakazi wote wa shule wanahusika, ikiwepo walimu na wadau wengine, kuhakikisha watoto wanakuwa salama mpaka watakaporudishiwa wazazi. Kwa hiyo ni maelekezo sahihi na yanafaa sana.
Swala la maelekezo ni la kwanza, lakini utekelezaji wa maelekezo ni swala la pili. Kuna umuhimu gani katika hili na
Usiname.
Kuna umuhimu kwa sababu itasaidia kuhakiki usalama wa watoto wetu wanapokuwa wanakabidhiwa kwenye mabasi ya shule na wanapokuja mpaka shuleni na kupokelewa na kurudishwa baadaye kwa usalama.
utekelezaji?
Itahakikisha usalama upo mpaka wanapokabidhiwa baadaye kwa wazazi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana.
Kuna haja ya hatua kwa watakaokiuka maelekezo?
Kuna haja ya kuchukua hatua kubwa ya kisheria endapo maelekezo yaliyotoa mheshimiwa yatakiukwa, kwa sababu ni maelekezo yakinifu, maelekezo yenye tija na umuhimu mkubwa sana.
Shukrani sana.